Mnasemaje? Mimi nimetoka kule Western Region, na huko Western Region wamesema Ruto must go. Hapa mnasema Ruto must go? Hebu tujaribu. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Aende, must go. Mwizi! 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 Harambee! Huyu jamaa tutampeleka nyumbani. Wiki iliyopita tulikuja hapa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Vile tulikuwa ndani ya kanisa, William Ruto alituma mbunge wenyu na watu fulani wakuje watupige ndani ya kanisa. Na vile walikuja kule, walikuwa wanatafuta maisha ya Riggy G. Walitaka kupiga Riggy G risasi. Juzi tumeenda pale kwa Inspector General, yule IG, tukaingia kwa ofisi yake. Hapo ndio nilijua huyu Riggy G ni mwanaume. Aliangalia huyo Inspector General Kanja kwa macho, akamwambia, wewe Kanja, wewe ukitaka kuniua, nimejileta hapa leo, wewe uniue kwa ofisi yako. Huyu Riggy G aliambia Inspector General kwamba afadhali auwe yeye, lakini aachane na wamama na watoto wa Othaya. Tuliambia Inspector General kwamba tuko na two conditions, kwamba mkitaka tuache hii maneno, wale maaskari ambao walikuja kutupiga hapa marisasi mpaka washikwe, wakamatwe na wafutwe kazi. Vile vile Riggy G alisema kwamba hatutaacha hii maneno kama William Ruto hajashika wale askari ambao waliua Gen Z wetu wakati ya maandamano. Sisi tumesikia jana William Ruto akisema kwamba ako tayari kurejeshea na kucompensate wale Gen Z ambao waliaga. Akasema ati kwamba hao ma Gen Z, ati those are heroes. William Ruto, tunataka kukuuliza kama hao watu ni ma heroes kwako, mbona uliwapiga risasi mpaka kuwaua? William Ruto anaua vijana wetu. William Ruto, ukiandika kwa WhatsApp, anatuma watu usiku, wana abduct wewe na anakunyonga. We want to ask William Ruto, you've killed the youth of this republic physically. You are now killing them and killing their dreams. Juzi mumeona ameharibu masomo. Ati anasema watoto wote waende shuleni bila hata school fees, bila hata uniform. Tungependa kuambia Wakenya kwamba the World Bank imekopesha pesa serikali ya Kenya ya free secondary na free primary education. William Ruto amekula hiyo pesa. Sasa anaambia wanafunzi ati waende shuleni bila school fees. Sisi tumesema tukitaka kuweza huyu William Ruto next term, sasa amesema watu waende bila school fees. Wazazi wote Kenya.